Hii ni Mwanga TV, channel pekee ambayo inaweza kupatia matukio yote muhimu ya kisiasa, kiburudani, kimichezo, lakini pia yale ya kijamii kutoka ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ili usipitwe na taarifa hizo ni kulike, kusubscribe, lakini pia usiache kushare na kucomment na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Mwanga TV. Disemba mwaka jana nchini Uchina kuliripotiwa kuwepo kwa maambukizi ya virusi vya corona, ambapo baadhi ya watu walipata maambukizi ya virusi hivyo na kusababisha wengine kupoteza maisha kutokana na virusi hivyo. Virusi hivyo havikuishia nchini China pekee, vilisambaa kwa baadhi ya nchi za bara la Ulaya, ambapo mataifa mbalimbali yalipata visa vya maambukizi ya virusi vya corona. Lakini pia vilivuka hadi bara la Afrika, ambapo nchi ya Misri ilikuwa nchi ya kwanza barani Afrika kupata mgonjwa mwenye maambukizi ya virusi vya corona. Baada ya Misri kuripoti kuwepo kwa kisa cha mtu mwenye maambukizi ya corona, virusi hivyo bado viliendelea kusambaa katika bara la Afrika, ikiwemo Afrika Mashariki, ambapo kwa sasa takribani nchi tatu zimeripoti visa vya kuwepo kwa watu wenye maambukizi ya virusi hivyo, Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi hizo tatu ambazo zina maambukizi ya virusi vya corona. Mamlaka na vyombo vinavyohusika na afya vimekuwa vikitoa tahadhari na namna ya kujikinga juu ya maambukizi ya virusi vya corona. Lakini kumekuwa na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwahisi watu ambao wanatoka nje ya nchi kuwa na maambukizi ya corona. Na hivi karibuni pia kumeibuka na tetesi kuwa meneja wa Diamond Platnumz SallamSk kuwa na maambukizi ya virusi vya corona, ambapo baadhi ya mashabiki pia wamekuwa wakimuuliza msanii huyo kuhusiana na ukweli juu ya swala hilo, ambapo Diamond akiwa live katika ukurasa wake wa Instagram, shabiki mmoja alipata kumuuliza swali hilo na majibu yake yalikuwa haya.
Sana sana.
Unaongeleaje hizi rumors ambazo zinaendelea kuhusu meneja wako kuwa na corona?
Hayo mambo ya kwenye management hayo ndio yanazungumza mambo ya ofisi hayo.
Okay.
Mambo ya ofisi. Mtandaoni kuna vitu vingi, kuna mambo mengi. Lakini sio ofisi, but hapa nikae tuzungumze na mafans wangu.
Okay.
Tuna enjoy.
Tuna enjoy, watu tuna enjoy.
Tuna enjoy. Na sasa tunaye kwenye press conference.
Sasa kila mwingine anasema pia na mimi nipo huko huko.
Okay, so what's good?
Tuko kwa vizuri, Mwenyezi Mungu anasaidia, lakini pia niwaombe kuombe na wewe pia na kote mtaani hapo, muhakikishe kwamba mnakaa salama. Corona is real.
Na nyie pia, you take care.
Vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu japo tuko tuna karantini zetu za self defense na nini, lakini wote lazima tuwe makini kama agizo lilivyotoka Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Kuangalia dalili zote, kuwa makini, tukikohoa tudabu kidogo au bana, kutumia matumizi sanitizer.
Yeah. Tunaomba Mungu, tunatumaini litapita tu salama.
Mwenyezi Mungu atatusaidia inshallah. Kama tulipambana na kina Ebola na kina dengue na vitu vingine, basi hili litapita.
Amen.
Mtoto mdogo sana huyu na nili.
Okay, nimefurahi.
Asante sana.